Kwingineko, kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Kenya itakayoshiriki kwenye makala ya 24 ya michezo ya Olimpiki kwa wanamichezo wenye ulemavu wa kuskia iliondoka humu nchini leo jioni kuelekea nchini Brazil, huku cha pili kikitarajiwa kuondoka baadaye leo usiku. Kikosi hicho cha kwanza kilihusisha timu ya taifa ya kinadada ya soka.
Kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Kenya itakayoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki kwa wanamichezo wenye ulemavu wa kusikia kiliondoka humu nchini mapema leo jioni kabla ya michezo hiyo itakayoandaliwa kuanzia tarehe 1 hadi 15 mwezi Mei nchini Brazil, huku soka ikianzisha michezo hiyo. Kenya itacheza mechi ya kwanza dhidi ya Japan tarehe 3 mwezi Mei.
The team is about 80%, and the 3 weeks we've been in camp, the players have really pushed themselves, and I believe the preparation, the government has really supported us. The players of whom we remained with, I think they are good, and I believe by the time we start our first match, that's when the exams will start.
Timu hiyo itacheza mechi ya pili dhidi ya wenyeji Brazil siku moja baadaye, kisha ichuane na Poland na Marekani tarehe 7 na 9 mtawalia.
We'll be there for some days, maybe a week before we start our matches, so I feel we will adapt to the weather.
Timu hiyo ya kinadada chini ya mkufunzi Ben Bella inashiriki kwenye michezo hiyo kwa mara ya kwanza. Kwa sababu michuano hiyo itachezwa kwa njia ya ligi, Kenya inahitaji kushinda mechi mbili pekee kujihakikishia nishani. Timu za riadha wanaume na akina dada, kikapu wanaume na akina dada, mikono wanaume na akina dada na gofu wanaume ndizo